Bismillah twaanza kwa jina lake Manane aliyeumba dunia, kwa Mungu hakuna lawama. Mwanadamu mujinga amesifu mali zake, ole wake aujue, kwa Mungu hakuna lawama. Mali zako ni matatu, la kwanza unalopona, la pili unalovaa, na la tatu ni sadaka. Umejivuna na nini? Mwili wako ni udongo. Umejisifu na nini? Sifa zako ni mauti. Kulia tunapolia, kibaya ni kukufuru. Ni Mungu njo anaua, kwa Mungu hakuna lawama. Angekuwa wakubaki, angebaki ya Rasuli. Mungu alimchukua, kwa Mungu hakuna lawama. Kulikuwa siku moja Nabii Isa kasafiri, alikuta mji moja watu wanalaaniwa. Nabii Isa kamuuliza, ewe Mungu wangu, kosa gani walifanya kulaaniwa kwa moja? Bwana Mungu kamujibu, alipita tarehe swala, kaomba maji ya kunywa, kapewa maji ya kunywa. Toni moja alikunywa, lingine likadondoka ardhini. Mji ukalaaniwa, kwa Mungu hakuna lawama. Islamu waaminifu, umma wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Waislamu waaminifu, umma wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Tomba toba, tomba toba, tomba toba, twaomba toba kwa Bwana. Tomba toba, binalea, waja wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Shehe wetu, haji wetu, mahajati, kwa Mungu hakuna lawama. Viongozi waaminifu, umma wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Tomba toba, tomba toba, tomba toba, twaomba toba kwa Bwana.
Ya Malikil Mulki, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wewe ndiye nimekuamini na ni wewe ndiye nimekutukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uniweke nife na ninatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul. Hiyo ndiyo nimekuomba Mwenyezi Mungu. Na maswali yote ya kaburi pindi utanichukua Mwenyezi Mungu, ukiniuliza nipate kuyajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwanadamu ameishi na anawaza ya kwamba hawezi akifariki.
Waja wa Mungu, umma wa Mungu, mayatima wetu, wajane wetu, wahaji wetu, mahajati wetu, waveve wetu, waja wa Mungu, umati Muhammad, waja wa Mungu, waja wa Mungu, ninalia, ninalia, umma wa Mungu, waja wa Mungu, viongozi Waislamu,